Niko na baba yetu Mheshimiwa Francis Atwoli. Awasalimie, si ndio? Atwoli awasalimie.
Abakabarasi mrembe mwesi, mirembe khandi, mirembe cha Ruto, mirembe cha Ndakwa. Your Excellency the President, huyu kijana anaitwa Ndakwa alipotaka kutafuta huyu msichana alinitafuta mimi na nikamwambia kuja na watu wa Malava kutoka kwa every ward nyumbani kwangu tukunywe na wewe chai, na mimi kama mzee nikuwekelee mkono. Ndakhara mukhono kwanje khumundu khandi akwe kura, ndakhara mukhono kwanje khumundu khandi akwe kura. Shanzi sana. Sisi mnasikia, sisi tukiwa na Mudavadi, tukiwa na Wetangula, tukiwa na Oparanya, tukiwa na mawaziri wetu, na kuna wabunge wetu akina Waluke, na kuna ma PS wako hapa, wale Ruto amepatia kazi watoto wa Luhya. Ala, ala, ala. Ukisikia watu wakiwa kwa opposition wanataka kwenda kwa serikali, si namna hivyo? Sisi Waluhya tuko ndani ya serikali, na mtu asimdanganye. Na bado tuko na mwaka moja, Ruto atakuwa na miaka ingine tena mbele huko zinazokuja. Ukifanya hapa makosa utaingia kwa ofisi ya nani? Ni lazima tarehe 27 msimame nyuma ya Ruto. Mimi nimekuwa kwa public life for 58 years. Mimi ndio mzee nimebaki hapa. Munisikize bandu banja, bandu ba Malava, bandu ba Kabras. Malulu ndi yalo msiani. Siani wa batoto. Omwana Ndakwa uyu anyala khuba omusiani. Nokhwitsa khusinjira inyuma uwe. Ya? Mure mwesi kura kho mwami President Ruto atsirire khwitsa ino. Na sisi mjue kama Wabaluya kuna bukhungu tatu inakuja. Kama mtu iko nje, shauri yake. Your Excellency, we are assuring you as a community. Na mimi nikiwa mzee wa hii community, we will rally behind you. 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 We will. Wale wengine wasimdanganye. Hao ni washanti sana. Mungu awabariki.
Haya, gavana wetu wa Bungoma jameni, Kukwela, huyu mtu wa Kukwelanga hapa aseme tu jambo.
Haya, nikisema harambee mnasema two terms. Harambee, harambee. Mheshimiwa Ruto, Ndakwa, Ndakwa, mnasema ndani, Ndakwa, Ndakwa. Mheshimiwa Rais, tumetembea hapa kuomba kura, na mimi nimekuja hapa sio ati nimepotea. Nimekuja kwa sababu mimi ni jirani na najua kuna mambo mazuri yanaenda kufanyika hapa. Ukienda kupiga kura unajikuta kwa upinzani, kwa bahati mbaya kila mtu anataka kuunda serikali. Kuna watu wamezunguka hapa wakasema wanataka kuunda serikali 2027, mungoje. Njaa ikikuuma unangoja chakula ya kesho ama unakula yenye iko tayari. Tunaenda kupiga kura tukijua syllabus. Tuko kwa serikali. Syllabus ni kwamba serikali iko hapa. Ndakwa ako kwa serikali. Na niwauliza Bakabras, niwe nyokumanya omwana omuchinga kabisa, omuruma ngori cha underera amasingo na acha mungomo chingombe chilalita ali bandumira amasingo. Kichwa yako itakuwa mzuri. Ukitaka kujua mtoto mjinga ni ile unatuma kwenda uniletee zamadi na anaenda kwa boma yenye hakuna ng'ombe ati nimetuma zamadi. Kichwa yako itakuwa mzuri. Hiyo ni kwenda kwa upinzani kwenda kuuliza zamadi na hakuna kitu ko. Ama unaenda kwa tinga ambayo mkoba imekatika na unangoja hapo atakusiaga, kichwa yako itakuwa mzuri.
Twende kwa tinga yenye inashaga ni ya serikali, ni ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Ruto! Mheshimiwa Ruto! Ndakwa! Ndakwa! Mungu awabariki sana.
Niko na John Waluke jameni, chairman wetu wa Western Caucus, mpigeni makofi. Niko na Emmanuel Wangwe, mbunge wetu wa hapa Navakholo, mpigeni makofi. Niko na Bishop wetu Hamala, mbunge wetu wa Lurambi, mpigeni makofi. Niko na senator wetu mpya wa kutoka hapa wa Kwabubi, mpigeni makofi. Niko na mama wetu Mama Inyangala wa kutoka hapa jirani yetu, mpigeni makofi. Niko na mama huyu Blaki wa hapa kwetu nyumbani, mpigeni makofi.
Wananchi wa region hii lazima tusimame pamoja, tuongee lugha moja ya kisiasa na tutembee pamoja tukiungana na Wakenya wengine kuleta umoja na maendeleo katika nchi yetu. Hakuna mtu ataachwa nyuma. Sisi zote tutazunguka Oparanya, Mudavadi, Papa wa Roma na hawa viongozi wetu wote. Hata niko hapa na mwenyekiti wa bunge wa Western anaitwa Waluke. Huyu Ndakwa akiingia, anaingia kwa hiyo group. Kutembea pamoja ili kuhakikisha hakuna jamii yoyote hapa inaachwa nyuma. Jambo la mwisho, nyinyi ndugu zangu wa Kabarasi, semumanyile muli kumusango kuli muno tarehe 27, mumanyile mulape kura khembonekho mulapila Ndakwa kura khubone. Omusungu abola aliko, if you don't get the one you love, you love the one you have. And the one you have is called David Ndakwa. Na sisi zote tutafuela hapa. Vile nilimwambia kwa kanisa, kanisa tutaingia, vikundi tutaingia, kwa vijana tutatembea, kwa maboma tutaingia, mpaka tuhakikishe Ndakwa ameingia ndani, ndani, ndani. Murio munoko.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa ma DVD jameni, Musalia Mudavadi atusalimie ndio tukamilishe.
Malava hoye! Malava hoye! Malava hoye! Bakabarasi winashi muliri hena? Mbeho? Muliho? Muliho? Hebu weka mkono nione. Asante sana. Mimi nataka nichukulie pahali Mheshimiwa Rais. Vijana, ngoja kidogo. Nataka nichukulie pahali Rais amezungumzia. Mheshimiwa Rais amesema kwamba kazi yake ni maendeleo, sio fitina na matusi. Si namna hiyo? Mimi nataka niambie wale wameshindwa na campaign, wanaanza kudanganya ati wapigaji kura wametoka katika sehemu zingine kuja kupiga kura hapa. Hiyo ni porojo. Wale watapiga kura hapa ni wale wamesajiliwa hapa Malava na ni Wakabarasi. Huo uongo ukome. Wanaona dalili kwamba watashindwa. Mimi sitapiga kura hapa. Faruk hatapiga kura hapa. Wetangula hatapiga kura hapa. Oparanya hatapiga kura hapa. Barasa hatapiga kura hapa. Lakini tumekuja kuungana na watu wa Malava kwa sababu baada ya uteuzi tumeweka mikono kwa Ndakwa na nyinyi ndio mlitupatia Ndakwa. Tunasikizana? Kuhuriye. Jambo langu la pili, jambo langu la pili, Mheshimiwa Rais anatembea Kakamega na Western Province nzima akitoa miradi, akipeana pesa. Sisi tukitengeneza ile cooperation agreement tulikuwa tukisema tutapata 30% kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Lakini kwa kura hatukumpatia William Ruto ile 30% alikuwa anataka. Lakini yeye amejitokeza, amesema tugange ambayo yale yanakuja, tusahau yale ya zamani. Yeye anatoa pesa kujenga stadium.
Kutengeneza barabara, kutengeneza mahospitali. Sasa tukiwa kwa broad based, mimi nawaambia Abakabaras, Abaluya, bandu ba magharibi, kuingiria ha, kuhande ya ha, kunyore bindu binyingi. Kuulizana, mumbula, mumbula kabisa. Ndakabola bandu Butere. Morumelusha noru Swahili. Yote. Ndakabola bandu kule Butere. Nimesema hivi, ukiwa kwa bahari, na sasa mawimbi yanatanda, maji yanayumba yumba, na wewe uko kwa meli, unaweza toka kwa meli uingie kwa ile canoe, mtongwe. Do you leave a ship to go into a canoe? Do you disembark a ship to go into a canoe? You cannot. Na kwanza Raila alisema kule kuna mamba na papa. Sasa utoke kwa meli uende kwa canoe, si mamba na papa itakumaliza. Sisi tukae kwa meli ya serikali ya broad based na kinara ni William Samoei Ruto. Munyi abandu bano sumanyi sasa inzi n'Abakabaras kuberugano no sumumanyi munyi ni basanji, Bakabaras ni basanji. Nyasaye murindiko na muhenda kwa ikura, eh? Asante sana.
Thank you. Niko hapa.